Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sana. Mnapata ugumu gani nyinyi kama mameneja?
Bwana, ugumu uliopo kwanza kumanage msanii sio kitu kidogo kwanza. Kuwa yeye ni mweza wa kila kitu. Kwa hiyo sasa kumanage kile kitu ambacho yeye anakiona kila kitu anakiweza duniani ndo ugumu unaanzia pale.
Mm. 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 Mm.
Huo ndo ugumu namba moja. Namba mbili ni kitu ambacho yeye ana maono nacho, halafu wewe hujui anakiona kwa upande gani.
Na
Kwa hiyo inabidi ukitafutie njia uweze kukifanikisha ili afurahi na yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Hivyo ndio vikwazo vikubwa kabisa.
Sasa ya na hii inakuwaje hii mambo ya bato na mnatia kama vile show ya Zuchu milioni 200, sababu bei najua bei ya Mlimani pale kumbi mbili ni dola 10,000, milioni 24, kumbi tatu inakuwa kama dola 15,000. Inakuwaje mnatia hela nyingi vile halafu hamjui makaratasi mtamuuzia nani? Inakuwaje nyinyi kama mameneja?
Kwa hicho ndo kitu ambacho kinachokufanya kwa sasa hivi kumpata Zuchu kwa show ni milioni 20. Kwa hiyo nadhani brand matangazo, biashara yote ukiifanyia matangazo ndio inapata value.
Kwa hii ni wazi kabisa.
Kwa hiyo ni strategy ya marketing tu.
Kubwa sana, kubwa sana. Na hii ni wazi kabisa mtu akisema siara na biashara hii ambaye mnaweza mkamsumbua vibaya mno.
Yeah. Kabisa kabisa. Ndio maana tunakuwa tunakubaliana katika mipaka ambayo kila kitu kina uwezo nacho.
Yani mnaweka hela nyingi sana, ndio maana mko serious sana. Naelewa sana, ila Watanzania walielewe hilo. Ndio maana leo nimekuja kidogo live hapa, watu wajue kama mna hela nyingi sana na mnatumia nguvu nyingi sana. Sasa tutoe tu rai kwamba kwa Watanzania tuheshimiane na watu waheshimu kazi za watu, kwa sababu kazi hizi ni za hela nyingi sana.
Basi sawa bwana Isa Azam, nashukuru sana kwa mchango wako bwana.
Bana, nashukuru sana, one love sana. Tuko kidogo tunaambia ndugu wa Tanzania tuheshimiane kidogo.
Haya bwana.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Kama ambavyo umetazama hiyo video ya Salam Sharafu ambapo alikuwa akizungumza na mdau na vile ambavyo ametufahamisha kwamba kwa sasa ukihitaji kufanya show na Zuchu inakubidi uwe na shilingi milioni 20 na kuendelea. Kwa hiyo wale wenzangu na mimi ambao mlikuwa mnadhani Zuchu ni wa kawaida sana, unaweza ukawa na kishoo chako tu ukamuita umpe milioni 1.5, milioni 2 aweze kuperform, I say tunakuwa tumekwama. Kwa hiyo kwa mujibu wa Salamu anasema kwamba Zuchu yuko expensive zaidi tunavyofikiria. Kwa hiyo show yake inaanzia shilingi milioni 20 kwa mujibu wa hiyo video namna ambavyo umeitazama hapo. Sasa nikasema si mbaya nije tujadili mimi pamoja na wewe niweze kufahamisha kwamba Zuchu si yule ambaye tulimuona before hajasainiwa Wasafi tukawa tunamchukulia poa. Huyu Zuchu sasa hivi ni Zuchu ambaye yani kumgusa tu ni milioni 20. Jamani jamani, ila Wasafi nyinyi. Okay, iko hivi. Siku ya jana bosi wa Zuchu Salam Sharaf Don Mendez Salam SK alikuwa live akipiga story na mashabiki kama ambavyo uliona katika live yake, akipiga story na wadau wa muziki, watu tofauti tofauti. Kuna huyo jamaa mmoja anakwenda kwa jina la Isa Azam ambaye ni family friends wa WCB, akawa kama vile amejoin katika ile live yake, akamwambia kwamba hivi mlipata nini pale Mlimani City, kwa sababu Mlimani City ni miongoni mwa kumbi ambazo zina gharama kubwa sana, yani kuzilipia pale, yani ni gharama kubwa sana unapoenda kufanya shughuli yako. Kwa hiyo mkalipia ukumbi mkubwa kiasi kile wa Zuchu kuingia katika ile shughuli yake, labda mliweza kurejesha zile gharama ambazo mlitoa kwa namna ambavyo show ilifanyika, unaona, kwa sababu mna invest pesa kubwa sana kwa Zuchu. Kwa nini imekuwa hivyo? Salamu akamwambia, unajua ili brand yako iweze kuwa kubwa ni namna ambavyo wewe unaamua kujibrand. Ukiamua kujichukulia katika namna ya udogo utakuwa mdogo siku zote, na ukiamua kujichukulia katika namna ya ukubwa Utakuwa mkubwa kadri siku ambavyo zinazidi kwenda na watu watakuwa wanakuona wa thamani. Akasema ili brand yako ikue inabidi wewe mwenyewe uamue kuipa thamani. Kwa hiyo wao kama Wasafi wameamua kuifanya brand ya Zuchu iwe kubwa na kumpa thamani awe zaidi ya yule ambaye tulikuwa tunamuona nyuma ya mwezi wa 4 huko before hajasainiwa Wasafi. Akasema na ndio maana sasa hivi show ya Zuchu si chini ya milioni 20. Yaani mtu yoyote ambaye atamhitaji Zuchu anatakiwa awe na kiasi cha kuanzia milioni 20 na kuendelea, ndio Zuchu anaweza kwenda kuperform katika show moja. Sema ise hatari. Ndio maana labda mna invest pesa kubwa sana, kwa sababu mnajua atakapoanza kufanya show iwe ni ndani au nje ya nchi, zitaanza kuingia pesa nyingi sana, zinaweza kurejesha zile gharama ambazo mlikuwa mkitumia katika kumbrandi, kumvisha manguo ya gharama, mmemnunulia gari, mmemfanyia show kubwa sana katika ule usiku I Am Zuchu pale Mlimani City. Kwa hiyo kumbe mna target kitu fulani. Kwa hiyo ndio alikuwa majibu ya Salamu kwamba siku zote kama unahitaji brand yako iweze kuwa kubwa ni vile ambavyo utaamua kuipa thamani. Kwa hiyo yale maswali ambayo tumekuwa tukijiuliza sana, kwa nini Wasafi wanatumia nguvu kubwa kuinvest kwa Zuchu tofauti na wasanii wengine ambavyo walifanya? Kwa hiyo tumepata majibu na imani tofauti na jibu ambalo Diamond alitujibu akasema kwamba hata Harmonize alimfanyia vile, hata wengine amewafanyia hivyo, lakini pia ili jibu la Salam limekuja kama kumaliza mchezo hivi kwamba ndo maana show ya Zuchu itakuwa inahitaji shilingi milioni 20. Kwa hiyo kwa wale watu ambao mnaandaa matamasha mbalimbali mnahitaji Zuchu aweze kuja kuperform, I say si chini ya milioni 20. Lakini sio wanasema kuna ile bei maelewano au vipi? Lakini wao wameamua kuweka dhahiri, hata wewe kama una show yako unatamani Zuchu awepo uweze kujipanga. Usiende pale kulia una milioni 2. Unajua mtu anaposema milioni 20 ni bora hata uende na milioni 15, 18 anaweza kukufikiria. Lakini sio mtu anasema milioni 20 wewe unakuja kwenda una milioni 2, milioni 3, itakuwa ngumu kuweza kufanya show. Umeona? So kwa mujibu wa Salamu ameweza kutufahamisha kwamba show ya Zuchu kuperform katika show yako itakuwa si chini ya milioni 20. Maoni ya wadau yamekuwa mengi na kila mdau amezungumza kwa namna ambavyo anafikiria yeye kwa upande wake kwamba ni kweli Zuchu hicho kiasi kinamstahili au wanaamua tu kumbrandi hivyo ambavyo wao wameamua. Kwa sababu kuna maoni niliona, kuna mdau mmoja alisema da, kwa Zuchu mbona mimi naona bado kuweza kulipwa gharama kubwa kiasi hicho kwamba akalipwe milioni 20 kwa show moja, kwa sababu hata katika upande wa live Zuchu bado hajakomaa vizuri. Kumlipa milioni 20 mbona ni kama vile kumuumiza promoter au kumuumiza mtu ambaye atakuwa tayari ameshaandaa show yake na anamuhitaji Zuchu, na itafanya watu waweze kumuogopa, watu wasiweze kumpa show kwa sababu ya gharama kubwa ambayo mmeweza kumwekea. Umeona? So yalikuwa ni maoni ya mdau. Nikasema okay, anaweza kaa na maoni mazuri kwa wewe mtazamo wako, lakini pia anaweza kaa na maoni ya tofauti kwa vile ambavyo wewe unafikiria. Hebu tuambie katika hili ambalo Salamu amelielezea, lakini pia na haya maoni ya mdau, namna ambavyo anasema kwamba Zuchu ukimtazama katika live bado kwa kile ambacho kilionekana pale Mlimani City akiperform live, bado anahitaji mazoezi ya hali ya juu ili kuweza kuiva kwenye upande wa live performance, lakini bado anaona Zuchu ndo ameingia, ana miezi 4 katika muziki. Kwa hiyo anahitajika afanye show za ndani, akubalike nyumbani kiasi kikubwa, ili hata katika show za nje ambazo zitakuwa zikimlipa gharama kubwa kiasi cha zaidi ya milioni 20 waweze kuona namna ambavyo nyumbani wamezidi kumpokea. Ni dhahiri kwamba mapokezi ya Zuchu kwa nyumbani yamekuwa makubwa, hilo halipingiki. Kila mmoja kwa hapa nyumbani anamzungumza Zuchu kwa namna ya tofauti, zawe ambavyo anaimba, kana sauti nzuri, kana bembeleza vizuri. Kwa hiyo watu wamempokea kwa ukubwa. Kwa hiyo watu wanatarajia pia aweze kuperform katika show tofauti tofauti hapa nyumbani ili azidi kuwa mkubwa zaidi ya hapo. Ila wao kama Wasafi moja kwa moja wameshaamua kumkuza, sio tena tena eti mtu je uende na milioni 2 yako. Na ndio maana akasema kwamba unapokuwa na brand ukaamua kuipa thamani brand yako itakuwa kubwa zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Na ndio maana wao wameamua kuinvest kwa Zuchu na wameamua kumpa thamani, na sasa hivi chini ya milioni 20 huwezi kumchukua katika show. Kwa zaidi ya milioni 20, kuanzia milioni 20 na kuendelea, ndipo pale ambapo Zuchu atakuja kuperform katika show yako, kwa mujibu wa meneja wake Don Mendes Salam Sharafu. Kwa hiyo kwa wewe kwa upande wako unalionaje? Ana deserve kupewa pesa hiyo shilingi milioni 20 au nadhani wanataka kutuumiza? Tunamhitaji Zuchu aje perform hata katika harusi zetu, kwa sababu Zuchu ana nyimbo zake zile kupendwa raha nini na nini, kwenye maharusi tungemhitaji sana. Sasa mimi na harusi yangu nikamuite Zuchu kwa milioni 20 kweli? Wasafi jamani, mbona mnataka kutuumiza? Milioni 20, Zuchu ana miezi 4 katika muziki.
Ila yaweza kuwa kwa sababu tunaona namna ambavyo huko YouTube wanapiga ma views kama wote nini, anaingiza pesa nyingi. Kwa hiyo hizi milioni 2, 1, 3 kwake zitakuwa hazina shida. Okay? Kuna mtu mmoja alinichekesha akasema, Zuchu, hichi ambacho Wasafi wamewekeza kwako si chini ya milioni 20 kwenda kuperform katika show ya mtu, so ujipange. Ujipange kabisa, hata siku ukitaka kuvunja mkataba utakuwa ni zaidi ya ule wa Harmonize, itakuwa ni pesa nyingi zaidi. Na kwa mujibu wa Zuchu amewahi kuulizwa hilo swali kwamba Wasafi wanatumia gharama kubwa sana kwa kupromote, wametumia gharama kubwa sana kwa kuingiza katika game ya muziki. Unawaza siku moja inaweza ikaja ikatokea ukaondoka Wasafi? Akasema no, WCB forever. Yaani hiyo ni forever WCB, sifikiri kuondoka. Na kama nitaondoka WCB basi nitakuwa nimeacha muziki, kwa mujibu wake namna ambavyo alieleza. Na hata mama yake pia alieleza akasema, unajua Diamond Platnumz na timu yake wametumia pesa kubwa sana kuinvest kwa Zuchu. Kwa hiyo kama mzazi hamshauri hata siku moja aje awaze kuondoka pale WCB, labda aende kuendelea na watu wengine, kwa sababu hata huko zamani before kusainiwa WCB kuna watu walikuwa washaanza kumrubuni, kumhitaji, unaona, kwa mujibu wa mama yake. Kwa hiyo haini hatamani hata siku moja Zuchu aje awaze kuondoka pale WCB, na hata Zuchu amesema WCB forever. Kwa hiyo ukikiangalia kile alichokieleza Salamu na hichi ambacho ameamua kutueleza Zuchu na mama yake, unadhani wanakuwa katika mlengo mmoja. Kwa hiyo hii ni taarifa tu, nikasema si mbaya tuelezane kwamba wewe unayemhitaji Zuchu si chini ya milioni 20 kuweza kuperform katika show yako, kwa mujibu wa Sallam SK. Tuambie kiwango alichokieleza Sallam SK kinamstahili Zuchu au ndo ile kumkuza tu na kujimwambafai? Drop your comment and then tutapita nayo. Hicho ndicho ambacho mimi nilikuandalia. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.